Samahani mama, wakati nakuja hapa kuna binti nimekutana naye hapo, unafahamiana naye?
Huyo binti yukoje?
Binti fulani hivi mfupi, mweupe, kavaa lisuruali la jinzi lina mifuko mifuko mengi na tisheti nyeupe, alafu na nywele zake zimefanyafanya tu hivi fupi. Unamfahamu?
Huyo binti namfahamu. Huyo binti ndio huyo binti aliotoa mimba na mumeo Mshua.
Ah, ah. Mama, hebu ngoja, yule binti kapewa mimba na Mshua?
Wewe hujamwona jinsi alivyo? Ana mimba pale alipo. Yaani kabinti kanatia huruma, kabinti ni kadogo. Na ndio jambo hili limenitia mimi hasira. Kumpa mimba binti msichana kama yule mdogo mpaka nifikie hatua nitaka kumfunga mumeo kwa jambo hili la uharibifu.
Ah, jamani, mme wangu anafanya nini? Anawezaje kumpa mimba binti mdogo kama yule? Mbona hana huruma jamani, mme wangu. Mama, mme wangu ana roho ya kinyama kiasi hiki.
Kwani mwanangu hujui chochote?
Ah, mamangu, sasa mimi nijulie wapi hayo mambo? Yaani ndo kwanza nakusikia wewe, haki ya Mungu na Mtume. Nyie kuna vitu vya ajabu vinaendelea duniani. Hapana, kwa kweli. Mungu atusamee na amsamee mume wangu.
Sasa kama hujui, ndo nakwambia leo. Mumeo Mshua ndo alompa mimba yule binti wa watu. Haya, tunamsaidiaje?
Ah, kiukweli mamangu inasikitisha sana. Yaani hata ningekuwa mimi ndio mzazi wa yule binti, ningechukua maamuzi magumu kwa sababu ni dhambi, mtoto yule mdogo sana. Ah, ila mume wangu ana roho ngumu. Ila mamangu, ni kweli tu kitu kimoja, naomba hili swala la huyu binti niachie mimi. Mimi nitalisimamia, nitalivalia njuga, nitashirikiana naye yule binti bega kwa bega, na ninakuahidi nitaenda kuzungumza na wazazi wake, kwa sababu huyu binti sura yake sio ngeni, nishamuona zaidi ya mara mbili. Ina maana bila shaka nitakuwa nakaa naye maeneo kule kule kwangu. Kwa nakuahidi mamangu, nitafuatilia anaishi wapi, nitazungumza na wazazi wake na nitamsaidia kuhusiana na hilo swala lake la ujauzito, aweze kutimiza ndoto zake. Maana nikisema nilemae, yule binti ataharibikiwa. Alafu kingine nikisema pia niache maamuzi mengine yachukuliwe, moja kwa moja nitakuja niteseke mimi. Maana vipi endapo itatokea mume wangu akafungwa, mamangu, eti mimi nitaishije? Kwa nakuahidi, wala usiwe na shaka, we kaa pembeni, nisikusumbue mzazi wangu, mimi nitalisimamia hili swala.
Yaani kama utalivalia njuga hili jambo la kumsaidia huyu binti, yaani mimi nitakushukuru sana. Huyu binti anatakiwa apate haki zake za msingi. Familia yake imewekeza pale kwenye elimu. Naomba endelee kulifuatilia, lifuatilie tena kwa undani zaidi, umsaidie.
Na kuahidi nitasimamia, sitokuangusha kwa jambo lolote. Sawa mamangu?
Nitashukuru.
Sawa mamangu, wewe kuwa na amani. Alafu mama, hivi unajua kutokana na hili jambo mpaka limenihafirisha, sijui hata nilikuja kuongea na wewe kitu gani. Kwa hiyo nikipata muda mwingine, acha nikajitulize, nitakuja tuzungumze.
Haya, karibu.
Haya mama, nakutakia wakati mwema.
Wakati unafanya maigizo na Aisha na kumfanya aonekane kama ni mke wako, sawa, tunaweza kusema hilo umewini, lakini kumbuka yule unayemdanganya ni mama yako mzazi, tena wa kukuzaa. Hivi huo urubuni unaoufanya kwa mama yako mzazi na kujifanya kwamba wewe sio yule Mshua ambaye mwenye tabia chafu, mwenye tabia mbaya, ambaye mama yako mzazi anamtafuta ili aweze kumjenga. Ushawahi kutafakari siku akigundua kwamba wewe ndiyo yule Mshua, atajisikiaje? Ibra, hizi karakta mbili unazozitumia zitakuja kukutesa. Nilishawahi kukuambia wewe mwenyewe ndiyo mwenye uwezo wa kutatua changamoto zako, kwani wewe si ndio Mshua? Na wewe si ndio huyu huyu Ibrahim Ahmedi Muhammad Hamis Kitimbu, si ndio wewe?
Hizi karakta mbili unazitumia vibaya sana. Mshua, mtumie huyu Ibrahim Kitimbu kurekebisha haya matatizo yote. Mbona inawezekana tu, halafu ni rahisi tu. Hebu mwambie Amina ukweli ya kwamba wewe ndiyo baba yake mzazi. Ibra hili litafunga mambo ya nyuma, alafu litakufungulia mambo mengine mazuri ya mbele.
Ndugu yangu, muda wote nimekaa na kusubiria wewe tu, eh? Aha, no, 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 no. Usinifanye hivyo bana. Ngoja nakupigia. Samani dada, nakupigia samani kidogo. Naweza nikapata fursa ya kuongea nawe? Ah, samani dadangu kwa kustopisha safari yako bila kujua ni wapi unaelekea. Wewe ni mwenyeji katika maeneo haya?
Hapana, sio mwenyeji.
Okay. Kuna mtu nilikuwa namsubiria na naona kanistopisha hapa kwa muda mrefu sana, lakini sio hoja. Vipi, naweza nikapata mawasiliano yako?
Wewe namba zangu za nini?
Oh my God, ni kwa sababu tu ya kuongea na wewe. Nahitaji nisikucheleweshe zaidi. Pia nahitaji utakapokuwa tumetulia, ili niweze kukuomba msamaha vyema juu ya kukustopisha wewe kuendelea na safari yako. Unaweza ukanisaidia juu ya hilo?
Aya, sawa.
Ni kwa wema, nahitaji nikupigie kwa muda ambao utakuwa umetulia, niweze kuyatumia maneno yangu mazuri ya busara kuweza kuongea na wewe. Unaitwa nani vile?
Betha.
Wow, my God, unaitwa Betha.
Mm.
Okay, nisaidie namba yako tafadhali. Thank you. Nafurahi na imani nitakupigia kwa wakati sahihi na tutaweza kuongea kwa muda husika, si ndio?
Sawa.
Shukran. Ah, kumbe huu mtaa una neema. Oh my God.
Nashukuru sana kwa kazi niliyokupa, naona nazidi kuzaa matunda. Alikuja binti hapa kajitambulisha kama yeye ndio mke wa Mshua. Kaja kajiongelesha, kanibembeleza, kalialia hapa sana kwamba yeye ana familia, kama nilipanga kumfanyia Mshua kitu kibaya niache. Sasa ikiwa kama ni mama, nimemwambia kwamba aniletee Mshua hapa niongee naye, kwa sababu si mama, yeye ndio mke wake, niongee naye kama mama na kama mzazi kwa swala zima la kuchafua wanawake. Endapo atanisikia basi itakuwa tumemalizana hapo, ila kama hatunisikia sasa atajua yeye.
Asante mama kwa pongezi zako. Ni kweli wakati nimekuahidi kuwa nitakuletea Mshua, kijana wa ovyo, kijana mwenye tabia za ovyo, nilianza kufanya operation mtaani na kuwaulizia vijana wenzangu kama wanamjua huyo kijana Mshua. Akapita dada mmoja hivi mnene hivi, ana mwili mwili mweusi.
mweusi
Akaniita akaniuliza, kwa nini unamuulizia huyo kijana Mshua? Mimi sikumficha, nikamweka wazi. Nilikuwa naamini na yeye atakuwa ni miongoni mwa wanawake ambao walifanyiwa ubaya na Mshua. Baadaye, baada ya kumwelezea, akaniambia huyo Mshua mimi ni mme wangu, yani yeye ndo ananiambia mimi kwamba yeye ni mme wake.
Na akaniomba akasema kama kuna dhamira yoyote mbaya ambayo anatakiwa kufanyiwa Mshua basi nisifanye. Akaniplaise mimi kwamba nisithubutu kufanya kitu chochote kwa sababu yeye ni mke wa huyo Mshua. Mimi nikamwambia hapana, sio mimi mwenye dhamira yoyote mbaya, ila anayemhitaji Mshua ni mama yangu mzazi. Na nilimwambia mama yangu amekasirika sana. Yeah, kwa sababu Mshua ni mtu ambaye anafanya uovu wake alafu anawaelekeza mabinti kwa kwetu sisi, kwa mama yangu. Hivyo mama amekasirika mno. Akaniambia basi nakuombe tu, naomba niende nyumbani nikajishushe kwake. Kwa hiyo kama amekuja hapa akakuomba msamaha kwa niaba ya mpenzi wake ama mume wake Mshua, mama tumwangalie kwa jicho la tatu. Katika maisha haya tulionayo sasa hivi, vijana wa sasa sisi hapa, sio kila binadamu anaweza kujengwa kwa kukaripiwa ama kupigwa.
Ndio.
Wakati mwingine zitumike tu busara. Kwa hiyo akija huyo Mshua, mi naomba utumie busara zako za kiutu uzima ili uweze kumjenga na awe mtu mwema kama nilivyokuwa mimi mwanao, sio?
Sana.
Mimi si mtoto ambaye umenizaa na sina masusu, sijafanya kasoro zozote kwenye maisha yangu mimi.
Wewe ni mtoto mzuri sana. Yaani nimekuzaa mtoto ambaye huna tabia za ajabu, huna tabia za kipumbavu.
Si ndio?
Ni mtoto mzuri tu.
Yes, nafahamu na ndio maana sina tabia yoyote mbaya sana.
Mimi najua.
Na mimi nakujua wewe ni mkali, wewe umepitia jeshi, ungeniadhibu tu. Sasa sijajua hizo tabia za huyo Mshua sijui imekuwaje.
Na tumbo langu halijawahi kutoa mtoto mwenye tabia za kishenzi kama hizo. Yaani mimi ningekuwa na huyo Mshua huyo, ningemsokotea mgumi wa mgongo po.
Mama, mimi naomba niondoke basi, tutawasiliana, nitakuja tuongee vizuri baadaye.
Naendelea kuombea.
Naam?
Naendelea kukuombea.
Mimi eh? Yaani unaniombea ili iweje sasa?
Na kuombea usiwe na tabia za kipumbavu kama za huyo Mshua.
Ah, safi mama.
Tena kuombea ufanikiwe kwenye maisha yako. Kila unapokwenda ufanikiwe
Kila la kheri kwa sababu mafanikio yangu ndo mafanikio yako wewe.
sana.
Haya mama, asante.
Haya, karibu.
Haya.
Haya.
Kitambo sana ndugu yangu.
Ndugu yangu, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu bwana, tumerudi tena tuje tuendelee na mapambano.
Ndugu yangu, mimi ndugu yako Ibrahim Kitimbu, katika utafutaji wangu wa maisha nilibadilisha jina nikatoka katika Ibra Kitimbu nikaenda kutumia jina la Mshua. Ili jina la Mshua ndilo ambalo limenifanya nifanikiwe kwa 99% kwenye maisha yangu. Na wengi wanajua kwamba mimi ni Mshua tu, hawajui kama naitwa Ibra Kitimbu. Sasa kuna jambo ambalo nahitaji msaada wako, ambalo linahusiana sana na masuala yetu ya ujana, umalaya umalaya.
Vitu vyako hujawahi kuviacha.
Toka Sikonga tunawala tu. Kwa kifupi, nimechoka katika hali ya kuwatumia sana mabinti. Nataka kujipunguzia idadi ya kuwatumia mabinti. Hivyo basi, nimependelea hili jina la Mshua kwa sasa nikukabidhi wewe ulitumie wewe kwa lengo fulani. Kwanza mimi mwenyewe kujipunguzia idadi ya mabinti, ili kila binti anayesikia jina la Mshua nimwelekezee kwako, na wewe ukubali kuitwa Mshua. Kwa hiyo kama itatokea umetembea mtaani ukasikia watu wanamzungumzia Mshua, basi vaa lile jina liwe la kwako wewe, alafu watu wewe wanakujua wewe. Hii sintofahamu itafanya ili jina life kabisa kwa watu kutokuelewa kwamba Mshua sahihi ni yupi. Kwa hiyo nataka ulibebe jina la Mshua. Ina maana kama utakutana na binti yoyote barabarani akakuuliza mambo vipi kaka, sijui na unaitwa nani, wewe mwambie tu mimi naitwa Mshua. Yaani wewe Mshua tu kwa yoyote ambaye utakutana naye. Kwa hiyo hapa mimi nalenga kukukabidhi hili jina na nipo tayari wewe ukilitumia, tukikubaliana basi nikupe chochote utakachokuwa umekitaka. Wanasema kwenye udhia penyeza rupia.
Mimi ndugu yangu nimekuelewa vizuri sana unachokizungumza ama unachomaanisha. Kwa hiyo katika hili tusiwe na maneno mengi ya kuzungumza.
Na bahati nzuri umesema kwamba upo tayari kutoa chochote kitu ili mradi kazi iweze kufanikiwa. Basi tusiende mbali sana, tangaza dau, mimi niende nikaipige kazi na mambo mengine yaendelee.
Siwezi kusema kiasi gani mimi naweza kukupa, ila wewe ndo useme kwamba kwa kazi hii ambayo nimekupa ya muda mchache utaifanya kwa kiasi gani.
Bila shaka unafahamu wazi kabisa kwamba hii kazi ni nzito sana, kwa sababu mimi binafsi sijui jina lako la Mshua lina madhara gani. Hivyo basi, ukinipatia 500,000 mimi kazi yako nitaifanya vizuri zaidi.
Huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa.
Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko,
Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia,
baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye.
kumbe anamdangia huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji huyo mpangaji mpya jamani, mpangaji
Ana vituko, ona sasa anavyofanya. Ana vituko, ona sasa anavyofanya.